Wakati tuliokuwa nao tunawahitaji sana watu wa sheria, tunawahitaji sana, tumekwama. Nilisema neno liliwaumiza watu kwamba leo fundi basikeli anakwenda kukagua injini ya gari. Shida hii. Kuna watu ile neno likawakera, lakini ni kweli. Wewe umesoma nini? Na hiki unachoking'ang'ania na kukitolea fatwa haki yako, mbona kwenye sekula wanaheshimiana? Mtu aliye specialize katika mambo ya sayansi huwezi kumwona anakwenda kung'ang'ania kwenye Kiswahili, sio jambo lake. Atil qausa bariha, tukienda kuwinda upinde na mishale mpe ambaye ni mtaalamu wa hilo, sio kwa sababu wewe imamu tukupe wewe kazi yako kuswalisha, tutakosa kitoweo porini. We swalisha, tukifika kwenye kuwinda anawinda huyu, tugawane. Mungu kajisifu ndani ya Qur'ani, wa huwa ala kulli shay'in qadir, anataka kutoa darsa kwetu, yeye ni muweza wa kila kitu, lakini akaweka malaika, wewe kazi yako kuua, wewe simamia mvua, wewe jua. Kwani Mungu si angefanya mwenyewe kila kitu? Lakini aligawa haya, sio maana yake hawezi, ni kutoa darsa kwetu. Walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in jadala. Leo mtu akikosea jambo fulani muqataa, lakini angalia Mungu katika toba hakuwaita Waislamu, kawaita waumini. Waumini ndio wanaokosea. Ya ayyuhalladhina amanu tubu walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka. Sitaki kucheza na hiyo kafu, idh-dhalamu. Mimi nipo kwenye idh-dhalamu. Ile wao idh-dhalamu ni nani hao wao idh-dhalamu? Na nini maana ya dhulma kwa mujibu wa tafsiri ulama utafsiri hapa ni nini? Walau annahum idh-dhalamu, nani innahum? Hao hiyo wao nani? Sijui ni wanafunzi wenzangu mnanielewa. Hii mishe huko ishaelewa. Sisi huko akina kalla dhalla. Maana yake anayekosea ni Muislamu. Walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba. Sasa mtu kakosea tu ayumo, angebaki mtu kwenye dini? Kwa wanafunzi wenzangu tupunguze mihemko. Mimi nina maneno yangu kule kwa wanafunzi wenzangu wanawaambia, da'il ilma yajri ala manahiji, elimu iache tembe yenyewe kwenye njia zake, acha miguvu yako, iache elimu yenyewe itasema.